Kikosi na ambacho kilikuingilia ash makusha. Kuna kikosi na ambacho kiliweza kuingilia staili kama hiyo. Kunacho kikosi cha kimagaidi, kikosi cha kimagaidi na ambacho kiliweza kukuingilia design kama hii. Wa sasa Agent Vivian akiwa na Ninja ikawa sasa uweze kukabiliana na kile kikosi, na ni kikosi na ambacho ni hatari sana tena zaidi, ndugu wapenzi watazamaji, ni kikosi na ambacho ni kideteli sana tena zaidi, kikosi na ambacho ni kideteli sana tena zaidi. Ninja kichek kamata toa tai na kunyonga gaidi moja state kama hiyo. Magaidi ni hatari, au magaidi ni hatari sana tena zaidi, vunja shingo. Check 1 2 check. Asante sana. Alright, asante sana ndugu wapenzi watazamaji. Alright, check check 1 2. Asante sana ndugu wapenzi watazamaji, ni kwa staili moja niliyo kabambe sana tena zaidi. Tunakuja kulianza picha letu staili kama hii, ndugu wapenzi watazamaji, tunakuja kulianza picha letu staili kama hii, enda hapo na kuleta moja kwa moja hadi upande wa London, upande wa Uingereza. Pahali na sehemu na ambapo tunakuja kwa ofisi za wana MI6. Wana MI6, ndugu wapenzi watazamaji, ndizo kwa sasa hivi inaitangwa SIS, Secret Intelligence Service. Hapa ndipo pale na sehemu na ambapo tunakuja kupata manzi kwa jina la Vivian.
King?
Vivian yeye mwenyewe anakuanga basi secretary kwenye hizo ofisi, lakini punde si punde basi kunaye jamaa ambaye aliweza kuingilia, yeye mwenyewe ni mlinzi na ambaye wanga anaekea ulinzi area zenye anaitwa Michael Rowe.
King. And you
Michael Rowe ni jina lake kamili, lakini jina la sinema anaitwa Ninja Ka. Lakini punde si punde upande mwingine ndugu wapenzi watazamaji, kuna watu na ambao wanakuingilia stendi kama hiyo. Kuna watu na ambao wanakuingilia stendi kama hiyo. Ina maana kwamba kuna kikosi na ambacho kina kuchongelea chongelea stendi kama hiyo. Hai, hata hivyo Ninja anaweza kumwambia hivi anisikiza.
I can't believe
Ya, ina maana kwamba Manzi aliweza kumwambia unanuka pombe, na maana kwamba uliweza kunywa kamnyweso. Jamaa akamwambia ni sawa, mimi wanga nakunywa kamnyweso hata unajua. Lakini tuko pesa tutazamaji, hata zenye hizi kuna ulinzi, kunazo system na ambazo zinaweza kudetect hapa kunacho kikosi na ambacho kilikuingilia ash makusha. Kuna kikosi na ambacho kiliweza kuingilia staili kama hiyo. Kunacho kikosi cha kimagaidi, kikosi cha kimagaidi na ambacho kiliweza kukuingilia design kama hii. Wa sasa Agent Vivian akiwa na Ninja ikawa sasa uweze kukabiliana na kile kikosi, na ni kikosi na ambacho ni hatari sana tena zaidi, ndugu wapenzi watazamaji, ni kikosi na ambacho ni kideteli sana tena zaidi, kikosi na ambacho ni kideteli sana tena zaidi. Ninja kichek kamata toa tai na kunyonga gaidi moja state kama hiyo. Magaidi ni hatari, au magaidi ni hatari sana tena zaidi, vunja shingo. Anaitwa Ninja, anaitwa Ninja Collins King, jina lake kamili.
he's such a
Lakini sasa kufika hapa, kumbe alikuja akapata Vivian amekamatwa, walolo yaje. Sasa Vivian kukamatwa sasa kama ikabidi apigwe shock. Alipigwa shock akawezwa. Aliwezwa kwa nini? Kwa sababu waliteka nyara. Walimtisha kama atafanya chochote cha ujinga, huyu Vivian atapigwa marisasi, kutambarizwa, na kisha hatimaye kukakuingilia mwanamke na ambaye anakaa design mchawi mchawi na ambaye anaitwa Rocky. Rocky akamweleza, sikiza,
I need a favor.
I need a favor.
Six is in possession.
MI6 wako in possession na kitu na ambacho kitu fulani na ambacho mimi nakitaka. Kwa hivyo unataka niingie kwa ofisi za wana MI6?
Recognize of your
Akamwambia sikiza, hapa niko na picha ya familia yake mtu na ambaye anaitwa Neville Alcott. Nduka pia Samanchi Neville Alcott inasemekana kwamba basi ni rafiki yake wa kiti cha kwanza wake huyu Ninja. Na akamwambia kama hautaenda kufanya hivyo nitawatambariza.
thought to me.
Kwa hivyo utoke hapa uende kwa ofisi za wana MI6 na kisha hatimaye uchukue kitu na ambacho nakitaka uniletee. Kama utafanya hivyo, huyu ni mpenzi wako anaitwa Vivian. Kwa hivyo mimi siongeleshwangu na mwanamke. Kwa hivyo pato moja. Aish.
Vivian aliweza kudungwa na nywele. Watazamaji, huyu mwanamke ni design wale watu ambao wanakuanga wachawi, unaona? Na kisha hatimaye Ninja akaambiwa uende kwa ofisi za wana MI6, uende uchukue kuna kitu fulani na ambacho nakitaka na kupatia 36 hours.
30. And the best part
Not less not more. Usipofanya hivyo, basi familia yake Neville Alcott itaitambariza.
is to go
Na akawekwa sensory
sensory nanites.
detector inaitwa sensory nanite. Sensory nanite, ndugu wapenzi watazamaji, basi ni kitu na ambacho aliweza kuwekewa, kitu na ambacho kitakuwa kinamtrack mahali popote pale sehemu na ambapo atakuwa anaenda. Unaona? Kwa hivyo sasa ikawa jamaa wetu akapewa kibarua aende kwa ofisi za wana MI6 akalete bidhaa fulani, kuna kitu fulani ambacho mwanamke anakitaka makosa wololo yaye. Lakini kumbe upande mwingine Vivian kwa ile harakati ya kuweza kugongwa na ile nywele, mwanzo yule mwanamke ni mchawi, alitambarizwa oye. Sasa ungeshinda tena zaidi, mbona muue? Kwa nini wamuue? Lakini kweli ni kwamba Vivian kuishi mwenendo. Bado tuko kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, ndugu wapenzi watazamaji. Michael Rowe atakuja kumpata John Hannington vile vile pia Chantel Berry atakuja, aliweza kuhusika kuendelea kwenye sinema. Sierra Foster vile vile pia aliweza kuhusika Kevin Porter, Alex McRae. Hawa ni watu wote. Damien Porter utakuja kumpata, asante sana. Craig Young, Jason David Frank vile vile pia akijulikana kama vile Bloodshot, Derek Keller, sound designer kwa Sin Shonten Dating, Adron Change Fighting Shrine Serving Cursing Changs Metograph Joy Sing Original Smoke Sing Choshanga. Hao ni watu wote. Aaron Son Change utaweza kumpata Sin Sin Facial Ken Song Kon Clay Commercial waliweza kuhusika production designer good Sin Condition Ke Aaron Shin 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 Shushi. Asante sana ndugu wapenzi watazamaji. Director kwa Aaron Shonting akituonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho mwisho wa ma introduction ya sinema. Title sinema ikiwa ni Ninja vs Valiant Universe. Haya basi, tukuje tupate namna na ambavyo mambo iliweza kupolea mwanzo. Baada ya jamaa kuweza kupewa kibarua, aliyempatia kibarua ndiye huyu hapa, bado anamchunguza. Unaona, nakumbuka ni jamaa wetu aenda moja kwa moja hadi kwa ofisi za wana MI6. Imagine ofisi za wana MI6, aenda pale ndani na kisha hatimaye achukue kitu fulani. Hata hivyo, baada ya kuweza kulazimishwa kufanya kile kibarua, akachukua vitu zake za kazi moja kwa moja kuelekea hadi upande wa London. Mwanzo ofisi za wana MI6 ziko upande wa Uingereza. Sasa nasi tutoke ile zenyewe, ndugu wapenzi watazamaji, basi tukuje kwa ofisi za wana MI6, tukuje tupate basi jamaa fulani kwa jina la Alvin Alcott. Neville Alcott. Neville Alcott mwenyewe ndiye huyu hapa, yeye ndiye basi manager kwenye hizi ofisi. Lakini utastukania hapa kuna watu na ambao wameanza kutamburizwa. Kuna watu na ambao wameanza kutamburizwa hapa. Na ndugu wapenzi watazamaji, amini usiamini, anayefanya hiki kitendo ni jamaa wetu Ninja. Amekuja kwenye ofisi za wana MI6. Mwanzo yeye anajua hapa. Yeye mwenyewe anajua hapa, na ungeshindwa anajuaje hapa mwanzo? Hata ukiangalia combination anazijua, kuweza kufungua zile milango anajua namna na ambavyo anazifungua stari kama hiyo. Alikuingilia kwenye ofisi za wana MI6, kunacho kitu na ambacho anakihitaji, na bila kupoteza wakati wote ule, basi 1 2 3 wa baada ya kuweza kulipua milango, alamu zilianza kulia, kumaanisha kwamba hapa kunaye mtu ambaye amekuja kinyume na sheria. Warning zikaanza kusoma sheria kama hiyo, kuonyeshana kwamba hapa kunaye mtu ambaye amekuingilia. Walinzi wao wakaanza kumfitulia marisasi, lakini sasa wanafitulia nani? Wanafitulia nani marisasi?
There's been a breach.
Basi hapa kuna mtu anaitwa Andrew Gordon. Andrew Gordon alikuja kuambia Neville Alcott, inaonekana hapa kuna intruder. Sasa ikasemekana ulinzi uweze kuwekwa hali ya juu. Ikasemekana ulinzi uweze kuwekwa hali ya juu. Mwanzo kama kuna intruder na ambaye amekuingilia hapa, itabidi sasa walinzi waambiliwe na wakae stand by, unaona? Sasa ikawa walinzi waweze kukaa stand by. Lakini sasa wanakaa stand by, wanakaa stand by kwa nani? Hai, wanakaa stand by, wanakaa stand by kwa nani? Ninja. Ninja ako area zenye wizi na kuna kitu na ambacho anakitaka. Kamata, weka mlinzi, pata visu. Huyu ni intelligent secret. Mtu ambaye ikifika ni upande mkono, ikifika ni upande kutumia maslaha ni hatari. Hata mpige marisasi hakuna kitu ambacho mnakifanya. We, hebu tulia. Huyu inakaa kama ni duka ya shetani, eh?
Huyu niko sure ni ndugu ya shetani. Mwanzo kama mtu ambaye anapiga marisasi na asikii chochote, huyu ni ndugu wa shetani. Okay, sawa sawa. Nataka mjipange, lazima tukamate huyu mtu. Mwanzo hakuna namna ambavyo anaweza kuingia kwenye ofisi ya MI6 na kisha hatimaye afanye namna na ambavyo anataka. Mnasema nini? Jamaa ako chonjo. Na maana kwamba jamaa ako fiti. Ninja Michael Roro. Wewe tunasema kwamba utoke hapo. Mwanzo hapo ukileta mchezo tutakutandika. Niko chonjo sana, marisasi iko chonjo, full rotate. Ai?
Ninjak?
Ninja?
Hey.
Sasa na vile alikuwa alishangaa. Huyu ni mtu ambaye anajua. Bwana kiongozi unasema namna gani? Jinsi ujuavyo mimi ni ninja, kulikuwa nakula yogurt. Mimi kitu na ambacho kinanishangaza ni kwamba, hebu tulieni.
Man is with MI6.
Tulie kwanza.
Hand me the asset.
Babalai, unataka nini hapa kwenye ofisi za wana MI6? Ndio kwa pesa tamaji, kumbe huyu na vile Alcott akiwa na ninja ni watu ambao wanajuana, ni watu ambao wanajuana vizuri sana tena zaidi.
So you better.
Kwanza kitu cha kwanza umeharibu mwanzo, umeumiza walinzi wengi sana tena zaidi, na unajua kwamba hawa ni wenzetu. Na ndugu wapenzi watazamaji, upande mwingine Rocky anamtazama style kama hiyo. Rocky anamtazama na vile vile pia anamsikiliza. Punde si punde, ina maana kwamba kidogo hivi aliweza kuteka, ina maana kwamba aliweza kuchukua na vile alcohol na akamtumia kama human shield, na kisha wale walinzi wakaanza ku ndaliwa style kama hiyo. Unaona marisasi wow. Pata moja, mnapiga nani? Mnapika nani? Watazamaji, inasemekana kwamba jamaa ni very trained. Ina maana kwamba ikifika ni upande wa kuweka ulinzi na upande wa mkono, alikuwanga mwana British intelligence, mwana British intelligence. Kamata mmoja, pika tiki. Lakini sasa kuwatandika na ambako anawatandika hawaumizi, hawaui. Unaona kama huyu fungwa fungwa tena kama hiyo na kunyongwa. Tulia hivyo. Ala. Tulia hivyo. Itabidi mtulie. Nichukue kitu ambacho nakitaka, nikishachukua mimi nitachomoka niende zangu. Sawa sawa? Lakini punde si punde kuliweza kuingilia manzi mwingine na anaitwa Sierra Foster. Sierra Foster, jina lake la sinema anaitwa Live Wire. Sasa kumbe watazamaji, kwenye hizi ofisi kuna walinzi na ambao wako beyond human. Ina maana kwamba kuna walinzi na ambao wako na, kila mlinzi ako na natural, wako extraordinary. Unaona kama huyu sasa, yeye nguvu zake anatumianga stima. Unaona nguvu zake yeye wanga anatumia stima, anaitwa Live Wire. Sasa ninja akapata kuonekana kwamba mlinzi sani na yeye Live Wire aliweza kuingilia Live Wire. Wow! Ninja akapatwa stage kama hiyo, kuwekwa kando. Mwanzo hakuna namna ambavyo inaweza kapigana Live Wire. Live Wire ni hatari. Wewe nani amekutuma kwenye hizi ofisi? Alikamatwa na kutolewa nje stage kama hiyo. Ninja alitolewa nje na Live Wire akajipata mahali kama hapo. Sasa wacha Alvin Alcott akuja aone ghorofa ni shimo. Oi, akasema hapa ni lovely hell. Ina maana kwamba hapa na kwa shetani hakuna tofauti. Sasa hapa ndipo aliweza kuambia wenzake, ina maana kwamba control room ya security control room aliwaambia Ninja ameepa. Kwa hivyo sasa watafute mtu mwingine na ambaye ni universe protector. Nani huyo? Tuko wapenzi watazamaji, sasa tukuje tupate jamaa mwingine na ambaye anaitwa Bloodshot, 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 Bloodshot. Ai, Bloodshot. Sasa hawa ni extraordinary human being, ina maana kwamba sio watu wa kawaida, ikiwemo Live Wire na Bloodshot. Live Wire tushampata, sasa huyu anaitwa Bloodshot. Sasa ni ripoti zifikie Bloodshot ya kwamba ofisi za wana MI6 kuna mtu ambaye amekuingilia na akachukua bidhaa fulani. Sasa Bloodshot ndiye huyu. Na sasa watazamaji, kama unasikianga umeme, umeme, ai, jamaa alipigwa risasi, cheki, alipigwa risasi ya kichwa na anapigiwa simu akapona. Cheki ni akaongeza zingine stari kama hiyo. Akatoa kisu. Kuisha maneno. Mimi nitakulipua. Utalipua nani? Jamaa hata.
Kombora aliwezani na yeye, akaamua kushika simu. Cheki. Na hapo upande wa nyuma kuna jamaa anamtishia. Wako chini. Kombora lilipuka. Walilipuka sasa kama hiyo. Jamaa mkono ikamea. Ina maana kwamba walilipuka wote. Mkono ikamea. Bloodshed akaamua sikiza. Kuna mtu na kuingilia kwenye ofisi za MI6 akachukua bidhaa fulani, kwa hivyo itabidi uweze basi kumfuata umnyang'anye ile bidhaa. Mwanzo ni kitu na ambacho haifai mtu kwa vyovyote vile mtu achukue kile kitu achomoke nacho. Unaona? Watazamaji, tushapata Valiant Universe Protectors wawili, tushapata Live Wire, vile pia tushapata Bloodshot. Sasa tutoke area zenye hizo, tukuja kwa club. Tukuja tupate jamaa fulani na ambaye anaitwa Exo Manoa akiwa na kijana fulani kwa jina la
For the kids at St. Mary's.
Abi Aja. Abi Aja. Wao wangu wanacheza kadi style kama hii baada ya kunywa kamnyeso, kunao madem. Eh? Sasa naye Exo Manoa anakuanga mtu ambaye ni mzee lakini anakatanga tudem. Unaona kama hapa kwa club na kuna tudem under 18. Sasa ametupaka kwa line style kama hiyo. Sasa hapa mimi ni mzee lakini niko na pesa. So nyinyi mademu kunywa polepole. Hakuna wasiwasi. Sasa kumbe wakati huo kuna magaidi walikuja. Na unaona hapa na Abiacha kanamwambia simu inalia. Sasa gaidi mmoja akafanya makosa akamwagia kamnyweso. Mwanzo walikuja mwanzo ni magaidi wanataka pesa. Wewe leta pesa haraka mzee. Wewe unakuja kwa klabu kujienjoy, jamaa akajifanya ni kama amesononeka. One touch. Magaidi wote chini. Magaidi wote chini. One touch. Ni kamotee. Ni mzee. Ni mzee lakini ni hatari kubwa sana tena zaidi. Hapo ndipo sasa Abi Achi alimwambia sikiza. Hapa kuna simu ambayo imepigwa na jamaa kwa jina la Navil Alcota.
Children.
Uchukue kamnyeso. Akasema kwamba hakuna haja kamnyeso. Kama tumeitiwa kazi, lazima tuende faster faster. Lazima tuende faster faster. Alright. Ndugu wapenzi watazamaji, basi tutoke area zenyewe hizo, tukuja pale fulani kwa Aisa. Hapo kwa Ice ndiko sehemu na ambapo tunakuja kupata jamaa jina lake kamili anaitwa John Hannigan. John Hannigan, lakini jina la sinema anaitwa Eternal Warrior. Sasa Eternal Warrior yeye kazi yake basi anakuanga mwindaji. Yeye wanga anawinda vitu kama tuskuru, anawinda vitu kama tuswara na sungura, sasa kama hiyo. Unaona? Yaani ina maana kwamba yeye ikifika na upande wa kuwinda, yeye mwenyewe ni hatari kubwa sana tena zaidi. Lakini unasikia anaitwa Eternal Warrior, ina maana kwamba ni jamaa hapa chunga.
I never could.
Ya, ni jamaa ambaye ni hatari kubwa sana tena zaidi. Kwa hivyo sasa hapa ndipo Live alikuja kumwambia sikiza. Uko na shida.
And I won't hunt a friend.
Ya, sitaki kuumiza rafiki. Watazamaji, kumbe Ninjak anafanyaga kazi na hawa. Ina maana kwamba pia vile vile Ninjak ako na extraordinary mind, unaona? Na sasa yeye pia alikuanga Valiant Universe. Lakini baada ya kwa sababu basi kushurutishwa na Rocky aweze kufanya shughuli fulani, ndio akaamua kugeuka wenzake ili aweze kufanya kile kibarua na ambacho Rocky aliweza kumwambia. Sawa sawa. Kwa hivyo sasa ikawa tutoke ile hizo basi tushapata Eternal Warrior, vile vile pia yeye mwenyewe ni Valiant Universe. Tukuje tupate mwingine kwa jina la Armstrong. Armstrong mwenyewe ndiye huyu. Sasa naye Armstrong, ndugu wapenzi watazamaji, yeye wanga anatumia natural disappearance. Ha? Natural disappearance. Ina maana kwamba ni mtu ambaye unaweza muona hapa, kidogo kwenda kuangalia unapata yuko hapo. Ni mtu design ya Batman ama Spider-Man. Unaona? Unaona amechomoka tena kama hiyo. Na akatoka hapo akapotea. Ina maana kwamba akadisappear. Sasa tukuje tupate miaka 4 ambazo ziliweza kupita. Ina maana kwamba miaka 4 na ambazo ziliweza kupita.
Please, dude.
Sasa tukuje tupate Ninjak akiwa na Neville Alcott. Ina maana kwamba hao ni watu ambao walikuwa marafiki.
Deal
Si ati ni watu ambao walikuwa marafiki, ni marafiki sana tena zaidi. Huyu Ninjak akiwa na Neville Alcott. Oh, unaona?
Itself and say good luck.
Lakini hata hivyo huyu Ninjak anajua kwamba huyu Neville Alcott anapenda familia yake sana tena zaidi. Ako na familia ya bibi na mtoto. Na watazamaji, familia yake huyu Neville Alcott, bibi na mtoto, umeona Rocky amewateka nyara na kisha hatimaye akaambia Ninjak afanye kibarua fulani cha kumpelekea bidhaa fulani, kama hatafanya hivyo ile familia itauawa.
And bigger.
Unaona? Sasa hapa ndio Ninjak akakwenda hizi Bado anatazama tazama familia yake Neville Alcott. Huyo ni jamaa ambaye ni rafiki wake wa kiti cha kwanza. Na watazamaji, unaona bidhaa ambayo Rocky aliweza basi kumlazimisha aweze kumpelekea ndio hii hapa ako nayo. Lakini sasa yeye mwenyewe anajua kwamba kuchukua kitu kama hiki na kupelekea Rocky, na kulingana na ulinzi na ambao basi hii bidhaa na kwake imewekewa, hiyo ni kama kujitia kitanzi. Unaona? Yaani ina maana kwamba hii ni kama kujifunga kamba kwa shingo. Unaona yaje? Sasa tukuje tupate basi na familia yake na vile Alcott bibi yake ndiyo huyu hapa akiwa na mtoto.
Meant to understand.
Walikuja kuangalia hospitali kama hiyo. Rocky akamwambia, sikiza, mimi sina ubaya na nyinyi, lakini shida na ambayo niko nayo, kunacho kitu na ambacho nakitaka. Iwapo Ninja ataniletea, mimi nitawaacha huru mwende, lakini kama atafanya hivyo nitawatambariza. Wala yaje, watafanya nini wala watatenda nini? Aliweza kuficha mtu hii stadi kama hiyo, mwanza kutaka mtu hii amtazame kwa macho. Unaona macho yake ilishatoka. Macho yake haina pupil. Ina maana kwamba macho yake huyu Rocky haina pupil. Kumbe nako wakati huo sasa naye Eternal Warrior akiwa na live wire walikuja kuona huyu Neville Alcott mwanzo, wangependa kujua anawaitia nini, unaona? Ama kwanza huyu Eternal Warrior amekasirika sana kwa sababu itakuwaje mtu anaweza kukuja sehemu kama hapa pale na ambapo kuna ulinzi wa kutosha, achukue kitu na ambacho kimewekewa ulinzi na kisha hatimaye achomoke. Angependa kujua kuliendaje. Kwa hivyo aliweza kuingilia punde si punde.
All right, finally.
Andrew Gordon anakuanga chokopai kiplani, aliweza kumwambia kwamba hapa kuna wageni. Kwanza Eternal Warrior akiwa na live wire.
Alif.
Okay, wacha niende.
I briefed you on the way in here, so we have
Yaani na hakika kwamba live wire ashakwambia kitu na ambacho kinaenda. Lakini sasa Eternal Warrior alimuuliza, sikiliza.
Parallel projection.
Itakuwaje niliweza kuleta kitu na ambacho ilifaa mwekee ulinzi, mnawacha mtu anachukua tu hivi hivi? How come? Huh?
Earth.
Kile kitabu ilifaa kiwekee ulinzi na siri mingi sana ya ulimwengu, na ni kitabu na ambacho haifai mtu yeyote yule aweze kuchukua. Mwanzo akichukua atajua siri zote. Lakini sasa Alcott alimuuliza wangefanya nini? Mwanzo amejaribu kufanya chochote kile, hakuna kitu na ambacho wangefanya. Mwanzo Ninja mtu na ambaye ni hatari kubwa sana tena zaidi. Sasa ndugu wapenzi watazamaji, tukuje tupate Bloodshot. Baada ya Bloodshot kuweza kupigiwa simu kwamba kitabu kimeenda, yeye hakuenda ati kwa ofisi kuuliza, alianza kazi immediately. Sasa ni kutafutana na Ninja. Wow! Na watazamaji, nimewaambia kwamba kama mnasikianga umeme, kama mnasikianga mtu na ambaye ni hatari kubwa sana tena zaidi, aliambia na vile, sikiza, hakuna haja kusumbukana, hii kazi namaliza. Chunga.
Make that 10.
Jamaa aliangushiwa machuma. Aliangushiwa machuma na kukatwa. Cheki. Sasa kama hiyo. Alikatwa. Na kuona. Unaona kama umetuma mtu hapa anitabarize. Lakini cheki. Yaani jamaa ukimkata anapona immediately. Jamaa ukimkata anapona immediately. Kwa hivyo ni vitu unataka, si ndio? Basi twende kazi. Sasa watazamaji, hapa ni vita. Vita baina yake Ninjak na Bloodshot. Ninjak na Bloodshot. Kamata. Hao wote ni umeme. Unasikia huyu Ninjak vile pia anakuanga mwana Valiant Universe Protector, lakini sasa kulingana na hali na ambayo basi familia yake na vile alikotini iko ndani, inabidi basi aweze kufanya namna na ambavyo Rocky anataka. Lakini sasa hapa lazima kina Bloodshot waweze kupambana na yeye ili waweze basi kurudisha ile bidhaa pale ambapo inafaa ikuwe. Marisasi. Wa! Bloodshot. Watazamaji, Bloodshot ni umeme. Jamaa alikamatwa. Chunga. Ninja akichunga. Huyu ni mtu ambaye kupigana na yeye mkono kwa mkono uwezane na yeye mpaka Rocky anashtuka. Rocky anashtuka. Hawa ni protectors wa ile bidhaa Bloodshot. Unachukuaje bidhaa kama hiyo kutoka kwa MI6? Mandondi, mandondi kavu kavu. Nitakuwa wewe kwisha man. Jamaa alitandikwa mpaka damu ikaanza kutoka mdomo. Cheki. Lakini sasa kidogo hivyo alikuwa frozen. Oh yeah. Wow. Ai, Mtu kama kupigana na yeye mimi siwezani. Alimfreeze style kama hiyo. Mwanzo mtu kama hiyo kupigana na yeye ni ngumu. That's my boy.
My boy.
Wow. Hapo ndipo Ruki alisema that's my boy. Ai. Habari hata kama tukupigana na mtu, ai huyu jamani shetani. Nimepigana na watu ndio sikatai, lakini sasa huyu ni shetani. Jamani Pakistan kama hiyo mwanzo. Huyu ni mtu ambaye basi kupigana na yeye ati hivi hivi. Ah, huwezi. Sasa mtu kama yule labda tu aniite mimi tu pengine. Mimi ndo namweza weza tu kidogo, lakini huyu ai, huyu mkono mkono kwa mkono, ndugu wapenzi watazamaji, sio rahisi hata kidogo. Kwa hivyo inaweza kubaki hapo sasa kama yako frozen mwanzo. Huyu si mtu wa kupigana naye, anaitwa Bloodshot. Bloodshot hawa ni huyu ni mmojawapo ya wale watu ambao wanaekanga ile bidhaa ulinzi. Sasa aliweza kwenda offline. Aliweza kwenda offline mwanzo, baada ya kuweza kuwa frozen hivyo, hakuna namna na ambavyo anaweza kuwa online.
We're just waiting for the visual confirmation.
Hai, sasa itakuwaje mwanzo sasa kama Bloodshot hapatikani itakuwaje?
This will be a bad mess.
Mwanzo kile kitabu lazima basi kirudishwe. Lakini kasemekana wachana na Bloodshot. Mwanzo tushatuma mwingine kwa jina la Armstrong. Kevin Porter. Kevin Porter. Jina la sinema anaitwa Armstrong. Haya, turudi miezi 4 na ambazo ziliweza kupita, ndugu wapenzi watazamaji, basi tujue ni kwa nini basi tunaona hivi. Watazamaji, mwanzo mimi natawarudisha nyuma tuone kwani kuliendaje. Nishakwambia kwamba hawa watu wote walikuwanga basi kama protectors hapa kwa MI6. Na unaona basi huyu Eternal Warrior. Eternal Warrior anawatrain. Ina maana kwamba wanafanya sparring. Watazamaji, sparring ni kumaanisha kwamba wanajaribu basi kufanya zoezi wakipimana nguvu. Ai! Bloodshot wacha. Ukimwekelea hiyo hatapona.
Guns.
Wewe, sijakuwa na mabunduki. Na mimi sijakuwa na suti yangu. Nilikuwa na suti yangu ungeniweza, ningepotea piu na kuja na kuua. Kwa hiyo sasa mimi uniwezi au niwezi.
I can control your suit, and I can control your nanites anytime I want.
Haya, watazamaji, najaribu kuambia kwamba hapa sasa najaribu kuonesha na kuambia namna na ambavyo hawa watu walikuwa basi marafiki.
Boy, Bloodshot.
Unaona vile vile pia Exo Manoa kwa ira zenye wizi, na vile vile pia Live Wire kwa ira zenye wizi, unaona? Akina Bloodshot vile vile pia wako ira zenye wizi, akiwemo basi huyu kijana kwa jina la Abi Archer. Abi Archer.
We could develop.
Wanakuanga marafiki sana, lakini sasa shida ni wewe toka.
What are you supposed to do?
Hawa ni watu ambao wanatembeaga na kamunyeso kila saa. Wewe nilikupatia pombe tena unaomba nyingine ya nini? Ah, na yeye kukuja kunywa pombe. Unajua mimi ni mzee, lazima nikunywe pombe.
Thirdly,
Sasa punde si punde
drunk. Fourthly,
kuna jamaa ambaye kuingilia style kama hiyo.
a warrior cannot rely on the external.
Sasa watazamaji, ikawa ndivyo hivyo. Ninja aliweza kuingilia na akawaambia, sikiza.
One in front of them.
Unajua mimi nikiwaangalia hivi naonanga ni kama mnafanya zoezi, kumbe ni ujinga tu mnafanya. Haya, huyu jamaa anasema nini? Unajua kama ni mimi nyinyi, hii kazi ningeachana na niende nyumbani.
To teach
Wewe sasa na mama mnafanya ujinga hiyo, ati nyinyi mnataka mkuwa valiant protectors. Ai.
somebody.
Sasa kwa mfano tuseme, yani si ati nasema ati mimi ni mkali, lakini anajaribu tu kuimagine sasa. Ati sasa nyinyi ati mnafanya zoezi, mwekee ati mkoa walinzi wa Neema 6.
This is not
Sasa kama mimi peke yangu naweza wapepeta, nyinyi hamniwezi.
here. This geezer.
Tuseme tu sahi sasa ati tuanze kupimana nguvu, mimi nitawaweza. Mwanzo nyinyi, oh, I do.
I do.
Huwezi nifanye chochote. Jamaa kamnyezo naye ako hapa.
I do.
I do. Wewe sio kitu. Okay, so haina shida. Kwa hivyo mnataka vita, si ndio? Nataka mkuje mmoja mmoja. Wewe. Easy man.
And
Unajua, acha nikuambie.
a true warrior.
Majivuno. A true warrior fights without emotion. A true warrior fights without emotion. Unajua wanajifanya ni kama wewe ni mkali, wewe ni mdeadly. Lakini wakati itafika, wabalai. Wabalai. Sijisifu. Lakini ile mazoezi ambayo mnafanya hapa ni ya wana. Tukuja present day. Sasa watazamaji, kumbuka Bloodshot alikuwa frozen. Sasa alikaa hapa, kakaa hapa. Ai. Ai. Akajan freeze. Jamaa alijan freeze. Ina maana kwamba alianza kusweti, ila harakati ya kusweti, sasa hiyo freeze ikatoka, joto ikamwingia kwa mwili na akakuwa ni frozen, unaona? Lakini kufika hapa akapata hakuna piku.
Ina maana kwamba pikipiki yake amechukua pikipiki yangu.
Stole my
Amechukua pikipiki yangu, na ni ukweli. Jamaa alichukua pikipiki yake. Baada ya kuweza kuona jamaa amefrozen, aliweza kuchukua pikipiki yake na akachomoka nayo, unaona? Aliweza kuchukua pikipiki yake walolo yake. Lakini sasa asiwe na habari kwamba kunaye jamaa ambaye anamfuata. Disappearing man. Disappearing man anaitwa Armstrong. Disappearing man ndiye huyu. Wa, chunga sana. Chunga sana wewe. Akaanza kumshambulia. Wololo ya ye. Chunga Ninja. Armstrong ako naye bumper to bumper kwa ajili ya marisasi, kwa ajili ya magombora. Style kama hiyo. Alikuwa anamwachilia magombora design kama hiyo. Wololo yaje. Sasa jamaa akaona akuja jificha hapa mwanzo. Mtu kama kupigana na hii si rahisi. Jamaa ana disappear na anakuja mysteriously. Anakuja mysteriously style kama hiyo. Wololo yaje. Na kuna magombora zingine deadly deadly. Kuna magombora zingine deadly deadly. Armstrong. Kevin Porter. Wololo yaje. Kevin Porter kuna silaha zingine deadly deadly. Ninja chunga. Amelipua. Ai, lakini kidogo hivi umeme alikuingilia. Live wire. Live wire alikuingilia na akamnyonya. Ai, pigwa moja. Mata. Ua. Oi. Ulikuwa unasema unaweza kutupepeta, si ndio?
Yes.
Nikataka tu siku ifike tuone kama utanipepeta.
Get out, Colin.
Barai. Ona nani? Kavunja. Haya.
Shit.
Kumbe nyinyi ni watu hatari hivi. Na akawasha moto. Funka ninja. Akakata kata miti, akakata muti. Kwenda kumkata anakata muti. Unachukua bidhaa kutoka kwa ofisi zetu na ambazo tunawekeanga ulinzi. Ouch. Kai. Atafikisha kitabu kweli huyu. Mwanzo anashangaa. Huyu mtu anafikisha kitabu kweli. Baba, itaenda half time. Half time na nani? Ukichukua kitabu kuja kwa hicho kitabu kinakuwa kimewekewa ulinzi. Live wewe wakakuingilia. Hakuna haja kumuua. Wa, hakuna haja kumuua bwana.
He's going.
Kumbuka jamani, alikuwa mwenzetu. Alikuwa mwenzetu lakini alinikosea. Anachukua kitabu na ambacho na kwanga nimewekea ulinzi. Wewe tulia. Nitulie nini? Wache nimuue. Wache nimuue bwana.
I'd rather
Sasa okay, kumuua si shida lakini sasa kumbuka ni mwenzetu.
I don't know about.
Mimi nimeitwa kazi janta, lazima nifanye.
Never know.
Na kama nimeitwa janta, lazima niue mtu.
Stop.
I love you, stop. Oh, oh. Sasa kumbe wakati na baba anavurukana vurukana hivyo, jamaa ashaenda. It's gone. Unaona sasa?
I can bring him in alive.
Wacha nimleta akiwa live, hakuna haja kuanza kupiga piga kelele hapa, sawa? Naweza nikamleta akiwa uhai.
I'll give you one chance.
I give you one chance. Kama utafanya hivyo, nitamchukua mimi mwenyewe akiwa into pieces. Nitamchukua mimi mwenyewe akiwa into pieces. Kwa hivyo nakupatia one chance. No mistakes. Sasa ikawa Armstrong ama basi ikawa ni Shadowman akuja mtafute. Mwanzo Shadowman yeye mwenyewe anajua kwamba huyu ni mwenzao, na maana kwamba anajua kwamba huyu ni partner. Jamaa kufika hapa akapata basi kuna cliff aweza akateremka wololo yaye. Kuna shimo mrefu sana tena zaidi. Punde si punde Eternal Warrior akakuingilia na akamwambia enough is enough mazi. Hii uenda wazima na ambao tunafanya hii na sisi ni partners, tuachane naye. Tafadhali ningependa uniambie ni mbona unafanya hivyo? Mwanzo wewe tunajua kwamba unakuanga mwenzetu. How come umetukeuka na kisha hatimaye ukachukua kitabu sehemu na ambapo mimi ni mwenyewe nikiweka? Kwa nini? Mabara, mimi sijakuja tupigane. Mimi najua kwamba sisi ni mapartners na sisi ni marafiki kwanza. Tumefanya kazi pamoja, tumeweka kitabu ulinzi pamoja. Kwa hivyo hakuna haja tuanze kupigana hapa. Tafadhali niambie.
Colin.
Niambie Colin. Ana Toka Colin jina lake kamili, lakini Colin alianza kujiandaa style kama hiyo. Jamaa akashindwa kwani hapa ni kuongea, lakini alizungusha kichwa na akamwambia Varai, uelewi. Huwezi elewa kitu na ambacho kinafanya mimi nafanya hii maneno. Lakini with the time utakuja kuelewa na utakuja kujua ni kwa nini mimi mwenyewe nafanya hivi. Akaanza kuinua usuri style kama hiyo. Akaanza kuinua usuri style kama hiyo. Lakini Eternal Warrior alikuja kwa uzuri. Alikuja kwa uzuri. Akaweka usuri, lakini kidogo hivi alipatwa. Wow. Jamaa alipatwa style kama hiyo. Nani huyo? Sasa hapa ndipo Eternal Warrior alishindwa. Ni nani amempata? Nani huyo?
Call Jack.
Mimi siongeangi na mtu mimi. Yaani Bloodshot yeye aongeangi, yani hatukuongea tukunegotiate, yeye ananga hizo. Haya, hata hivyo baada ya basi Rocky kuweza kuona jamaa amepatwa, alikuja kuona mama. Yeah, somebody just shot Ninjak. If he doesn't survive, I'm going to slit her. I'm going to slit you. Ina maana kwamba nitawatambariza. Kwa hivyo, ombeni Mungu sana tena zaidi, isiwe ya kwamba Ninjak amekufa. Lakini ndugu wapenzi watazamaji, basi baada ya huyu Ninja kuweza kupatwa na Bloodshot, alijipata mahali kama hapa. Alijipata kwa wafu. Watazamaji, sasa mnipigia makofi kwa sababu moja kwa moja nimewaleta hadi sehemu na ambapo wengi wenu mkiaga dunia mtakuja hapa ni kwa wafu. Wololo yaye. Wandugu wapenzi watazamaji, makofi kwangu mwanzo, hapa ni kwa wafu. Ina maana kwamba kwa wafu kuna poleanga stari kama hii. Watu wakishaiaga dunia, watenda dhambi wote, watu na ambao basi wanafanyanga mambo na ambayo haieleweki, watu na ambao wanatoka watu, watu na ambao basi wanakulanga za bure, watu na ambao basi kazi yao ni kutesa wengine. Hapa ndipo sehemu na ambapo wanga wanakuja. Baada ya kuweza kufika hapa, alikuja kupata basi Shadow Man. Shadow Man yeye mwenyewe anapolea hapa, huyu ni agent wa shetani.
And because of it, so
Alimuuliza, "Am I dead?" Shadow Man akamwambia kwamba hapana, you are not dead. Hapo umekuja, you are unconscious. Ina maana kwamba uko unconscious, na baada ya kuwa unconscious imaanisha kwamba tumekufa. Umekuja tu hapo, with time utarudi. Lakini hapa Bloodshot baada ya kuanza kutandika na kale kakitu kalikuleta hapa. Kale kakitu kaliweza kuleta hapa. Na sasa hapa lazima uweze kutuambia. Watazamaji wa MI6 kweli ni deadly. Imagine mpaka wako na ulinzi hadi kwa shetani. Sasa utashangaa sana mwanzo pia Shadow Man yeye mwenyewe pia ni mlinzi wa wana MI6. Sasa alimuuliza, sikiza, itabidi niambie kila kitu na ambacho kinaendelea na ni kwa nini kile kitabu unakitaka sana. Hapa ndipo sasa Ninja akaliweza kumwambia, sikiza, Rukiu amechukua basi familia yake na vile Alcott. Amesema nisipopeleka kitabu hata waua.
no feeling at
Shadow Man akamuuliza, watu wawili na universe mzima.
say
Mwanzo kile kitabu Rocky akipata ataangamiza kila mtu hapa duniani ikiwemo wewe.
Andy
Wacha hata sasa hujakufa.
speak
Unajua mtu kama mimi ni mizimu, mimi sitaiaga dunia. Lakini sasa sisi wanga tunaekea wanadamu binadamu ulinzi.
choice, Colin.
There is always a choice. Heri wale watu wawili wakufe, lakini usave watu wawili.
All right.
Alright. Okay, itabidi nifanye on my way. Namna na ambavyo nitafanya. Baba, hey, maji, ha, ha. Maji ilikuwa imeniingia sana bana. Maji ilikuwa imeniingia sana, itakuwaje maji? Maji ilikuwa imeniingia sana. Sasa pata kuweza kujisikiza na kuweza basi kurudisha fahamu mwanzo hapo sehemu na ambapo alikuwa, hapo palikuwa mahali na ambapo ni alikuwa kwa state na ambayo basi alikuwa unconscious. Kuwa unconscious ikawa sasa aenda kuongea na Shadow Man. Shadow Man. Watazamaji, unajua mahali kama hell, si ati kuna pahali panaitwa hell. Wakati mtu wanga anaiaga dunia, kuna state na ambayo wanga anaingia ndani. Sasa kuna wengine na ambao wataingia kwa ile state ya hell na wengine wataingia kwa ile state ya mbinguni.
Hudson did from you. Back when you got it.
Nimewaibia siri. Nimewaibia siri. So haya, okokeni saa hii. Hata hivyo tukuje kwa ofisi za wana MI6, tukuje tupata basi kikosi kizima basi kiliweza kujikusanyika hapa. Mwanzo wangependa kujua mbona Ninja anafanya hivyo na ni kwa nini Ninja akakuja wageuke, unaona? Lakini sasa naye Bloodshot yeye analia tu bike yake. Itakuwaje bike yake inaenda seri kama hiyo eh?
Be here.
Itakuwaje bike yake inaenda seri kama hiyo?
It doesn't change the fact. The book is out there.
Easy.
Wewe unalia bike na kitabu kimeenda.
I have the book by now, and this will.
Habala, inafaa kitabu tulikuwa tumepata saa hii.
No.
We have no time to waste. Punde Si punde. Nani huyo? Shadow Man. Shadow Man, kivuli mwana alikuingilia.
Ulrich.
Ya, kiladi chake nimekuona.
Ray.
Aya. Kwa hivyo nataka kutuambia nini?
Alive.
Hapa ndipo Shadow Man anaweza kuambia sikiza.
Call
Ninja kako live. Nimeongea na yeye. Naamini msiamini, ashaniambia kila kitu na ambacho kinaendelea. Na ni kwa nini yeye mwenyewe anachukua kile kitabu kwa ofisi za wana MI6.
family.
Ameniambia kwamba familia yake na vile imetekwa nyara na mtu ambaye anaitwa Rocky. Kwa hiyo sasa Rocky akamblackmail na akamlazimisha apeleke kila kitabu.
Sometime.
Asipofanya hivyo, familia yake na vile Alcott itatambarizwa. Ndio kisa na maana huyu Ninja anafanya kila kitu kwa sababu basi kupeleka kila kitabu, na baada ya kupeleka kila kitabu ili kusave familia yake na vile Alcott, na kisha hatimaye huyo Shadow Man akatamburuka shirika kama hiyo.
Still
Ai, sasa tutafanya namna gani? Tutafanya namna gani? Mwanzo jamani mwenzetu hatuwezi muua.
that of who they are.
Na upande mwingine nako unaona sasa naye na vile Alcott familia yake imekamatwa na yeye ni kiongozi wetu. Tutafanya namna gani?
Especially you, Gilad. If you want to sacrifice your life to save the world, go right ahead.
Yeah, kama unataka kusacrifice maisha yako kusaidia dunia, itabidi uende.
You have no...
Lakini mimi nataka bike yangu. Wewe wacheni ujinga bwana.
We've all done things.
Sasa mnataka kuanza kuargue nini hapa? Lazima tafute mbinu na ambayo tutakuja basi kusaidia Ninja. Mwanzo unaona hii shida imempata, na kama ni mwenzetu na maana kama pia ni shida yetu, so lazima tuweze kumsaidia. Sawa sawa? Hakuna haja kuanza kusema ati O, E, O, A, E, I, O, U. Hakuna haja tuanze kusema vitu kama hizo. Mwanzo taabu ishatupata, mwenzetu ako taabani na anafanya chochote kile kuweza hapa basi kusaidia mdosi wetu. Kwa hiyo lazima tuweze kumsaidia. Alright. Ikawa sasa ukaweza hapa basi kuelewana, na ikasemekana kwamba basi watashirikiana na watasaidiana kufa kupona, ili hapa basi kuweza kusaidia Ninja kuweza hapa basi kuokoa familia yake na vile Alcott.
Are we all agreed? Good.
Ololo yaye.
I'll notify MI6 of the situation.
Ya, itabidi naweza basi kunotify kuambia wana MI6 hali namna na ambavyo ilivyo. Mwanzo hata wana MI6 mwanzo watazamaji hawajui kitu na ambacho kinaendelea. Wewe, nataka bike bwana. Sasa Bloodshot, bike nitoe wapi? Bike nitoe wapi maze? Haya, tulia tulia hapo kwanza, unaenda ngoja hapo, kuna mambo hapa inafaa ifanyike.
It's on his way back.
Nikwambie.
We should sit down for this.
Inafaa tukae chini nikwambie. Unataka kusema nini?
It's Susan and Jillian.
Yeah, it is Susan and Julian. Susan and Julian familia yake na vile Alcott. Kumbe Ninja amekuwa basi compromised. Amelazimishwa apeleke ile bidhaa
They hurt?
kwa sababu familia yake imetekwa nyara.
Doesn't know.
Are they hurt?
But we
Hapana, kulingana na information ambazo tuko nazo hawajaumizwa, lakini sasa lazima aweze kupeleka kile kitabu na ile familia iweze kuokolewa. Unaona?
safe.
Ikasemekana kwa basi kitabu lazima kiende ndio familia yake huyu Neville Alcott iweze kuokolewa. Hai, hapa ndipo alianza kuchungulia picha ya mtoto wake.
Say anything else?
Hapa kuna mtoto wake na ambaye anaitwa Julian.
Yes.
Wololo yaye. Wametekwa nyara na wako territory zake Rock.
She knows we are on to her.
Alright. Sasa ndugu wapenzi watazamaji, baada ya hiki kikosi chote cha wana Valiant Universe waliweza kuelewana kwamba basi watashirikiana ili waweze hapa basi kusaidia huyu Ninjak. Lakini sasa kumbuka kuna watu wawili na ambao hawakuwa pale. Wakati na ambapo basi wale watu wengine walikuwa wanaelewana, huyu Exo Manoa akiwa na Abi Anja hawakuwa pale. Kumbuka hivyo, hawakuwa pale. Kwa hivyo sasa basi tukuje tupate Ninjak. Ninjak mwenyewe ndio huyu hapa. Yeye mwenyewe anakumbuka vizuri sana. Amepewa kibarua cha kupeleka kitabu. Ndio kisa hatimaye familia yake na vile Alcott iweza kuokolewa. Wololo yaye. Lakini hata hivyo ameumia. Najua ameumia, lazima basi aweze kufanya namna ambavyo atafanya ili aweze hapa basi kutibutibu zile vidonda na ambazo ako nazo. Kwa hivyo aliweza kuja kwa kanyumba fulani hapa na kisha hatimaye akaanza hapa basi kujipatia huduma za kwanza na kujitibutibu design kama hii. Mwanza ako na vidonda, ako na marisasi kwa mwili na vile vile pia ako na maumivu.
Na wakati na ambapo anafanya haya yote, kumbuka Rocky anamchungulia chungulia. Rocky anamchungulia chungulia siri kama hiyo. Na anakaa vibaya. Anakaa vibaya sana tena zaidi. Na maana kwamba macho zake zinakaa mbaya. Lakini Ninja akaliambia Rocky, sikiza. Kunituma kazi sikatai. Umenituma kazi niingie kwa ofisa wa MI6 na kisha hatimaye nikuletee kitabu. Of which ni kitendo na ambacho baada ya kuweza kusema kwamba umeteka nyara familia yake Neville Alcott, mimi ningefanya tu. Lakini kuna kitendo kimoja na ambacho ulifanya sikufurahia. Kuna kitendo kimoja na ambacho ulifanya bana, sikufurahia.
Crazy mind of yours.
Mwanzo kwa hiyo akili yako ya ujinga hiyo,
I don't know if you feel like I
sijui kama wewe ni binadamu ama wewe ni shetani, na sijui kama wewe ni jini ama wewe ni binadamu, na sijui kama uko na feelings za binadamu.
left you
Mwanzo binadamu kamili hawezi akafanya kitendo kama hicho. Lakini wakati itafika,
Vivian.
Vivian, sasa ni nini tu kilikuchoma kwa asu ukaamua kuwa Vivian? Na unajua vizuri Vivian alikuwa mpenzi wangu. Nini hicho? Ni kitu gani ambacho wewe Vivian alikuwa amekufanyia? Vivian alikuwa amefanya nini? Ndio kisa na maana ukamuua. Ungenipatia tu kazi mimi nikafanya kazi. Of which ningefanya kazi, lakini sasa kuwa Vivian mbona muue? Kwa nini? You killed Vivian. Kwa hayo makosa nitakutafuta, nitakutambariza. Kwa hayo makosa na ambayo uliweza kufanya kuwa Vivian, hakika nitakutafuta na lazima nitakutambariza. Haitaenda hivyo. Mwanzo alikuwa ni mpenzi wangu.
The coward.
You are pathetic. Wewe ni shetani sana. Na watazamaji, kumbe huyu Rocky anakuanga amenoki Ninja.
You always were.
Yeah, you always. Sasa Rocky alikasirika, cheki. Rocky alikasirika sana. Sasa kweli harakati ya kukasirika, pwe akaangusha glass. Mlinzi kuja kumuuliza nini baya? Karash. Alidungwa sele kama hiyo, kutambariswa. Wa!
Hey, cop.
Anaita Rocky.
Hey, it's Neville.
Hello, this is Armstrong.
Do not.
Sasa na vile kwenda kupigia kina ex mwana simu kuambia kwamba msishambulie Ninja, kwanza ashajua kila kitu. Akina ex Manoa wako keroro. Ina maana kwamba umeenda kufanya kazi lakini walevi, so hawasikii, hawataki kushika simu na vile pia hawataki kusikia mambo na ambayo Neville Alcott anawaambia. Sasa upande mwingine nako sasa naye Ninja alikuja hapa kisha hatimaye akaanza kujiandaa sasa kama hii mwanzo lazima aende, lazima aende.
Hang on. I have to.
Upande wa reverse ndio huyu Aji Abi akakuingilia. Nimekukamata. Unajifanya sana unajua. Sasa nimekukamata. Baba rafiki, namna gani bwana? Sasa nikuulize, yani sijui nianzie wapi nimalizie wapi? Sasa baba,
Where's the book?
kuna kitu fulani ambacho nakitafuta kitabu, uko nacho?
Sure you want to play it this way?
Kuna kitabu fulani ambacho ulichukua kwa ofisa wa MI6. Na baba, itabidi tuongee kama wanaume, na kama unataka tuongee kama sasa watu ambao ni maadui pia tunajua.
Saw a whole lot. But we can do.
Mzee, niachie.
No.
Baba, iende ukunywa kama. Na kwa nini?
Because you're not.
Utapigana na yeye.
I can be the guy.
Sasa Ninja kanashangaa ni watu wana argue na wako chanda.
We're going
Sisi mzee anafanya kazi kuliko kijana. Koja mzee, niachie huyu jamaa. Hapana, niachie huyu, niachie huyu, niachie huyu, niachie huyu. Waya, sasa hawa Ninja kanashangaa sasa ni machokopai. Niachie, wacha ujinga. La. Wacheni ujinga. Kama ni vita mnataka kujeni vita. Acha kwanza kusema oh, niachie huyu, mwana niachie mimi ni mwanamke, mnaachia amuka. Wa. Achi Abi akiwa na XO Manoa. Achi Abi akiwa na XO Manoa ni kushambuliana na Ninja. Tigo pata moja. Wololo yaye. Ninja chunga ni walivyo wawili lakini ni hatari. Ni walivyo wawili lakini ni hatari kubwa. Pata moja. Ni Achi sema nini? Ninja wekwa kando. XO Manoa. Wewe lipuka. Wololo yaye. Ninja kichwa pato moja kichwa. XO Manoa alipigwa na kifana naye. Haya, kidogo simu ikalia. Simu ikalia.
Na vile aliko alimpigia simu. Mara hii unapiga simu ni tuko kitanda. Unasema nini?
Where are you?
Mko wapi?
Well, it's
Mara hii mko wapi?
right now, but I will tell
Upande mwingine nako Achi kanapigana na Ninja. Kwa ina maana kwamba anapambana na Ninja.
Mission.
About the mission.
He is being monitored by Roku.
Ya, huyo mtu ako monitored na Roku na kila kitu ambacho anafanya anaonekana. Na sasa ananisaidia mimi, mwacheni kumshambulia bwana. Wachani na yeye.
On a mission, and if he does people
Abort the mission and if he doesn't complete it, people will die. Okay?
mission, you have to let him leave.
Ya, wacheni huyu jamaa aishi. Mwanzo kazi na ambayo anafanya, anafanya kazi ya kunisaidia mimi. Sawa sawa? Oh, okay, sawa sawa. Abort the mission.
This is a little
Oh, na vile anasema ana confuse sana. Ni sio kuconfuse bwana. Fanya haraka, abort the mission. Usishambulie yule jamaa. Wow. Sasa jamaa kwenda hapa basi kwa abort mission na kujiachilia apigwa siri kama hiyo. Ni kujiachilia atandikwa design kama hiyo. Ai, na hii ni hatari sana. Hii ni hatari sana bwana. Ai, unaweza piga mtu kweli. Unaweza piga mtu. Hata hizo zikae huko. Mmenipeleka mbio sana. Yaani shaka shangaa watu kweli kama ni kupeleka mtu, wanaweza peleka mtu mbio, wanaweza peleka mtu mbio sana tena zaidi. Mwanzo hakuna namna na ambavyo unaweza pigana na walevi. Mwanzo mlevi hata ukimtandika haumii, lakini akikutandika unaumia. Haya, Rocky naye tu kazi yake ni enjoy study kama hiyo. Ako wapi? Ako wapi? Anafikiri ametushinda.
Hello, Armstrong? What's happening?
Relax, your golden boy is gonzo.
What do you mean he's gonzo?
What do you mean, what do I mean? I think
Ya, Armstrong akamwambia jamaa tumemwacha ameenda.
Just tell me he got out of there with...
he got
Ameenda.
And it looked real?
Well, Archer's in the fetal position, and I got my head slammed.
Ah, jamaa amenitandika sana kichwa, lakini kumbuka asiwahi fanya hivyo siku nyingine. Nimejiachilia tu nipige mwanzo, ulishasema kwamba tusimshambulie, lakini sasa kama ni kumshambulia achunge sana. Nikamshambulia vibaya sana.
Ninjak is on his way to Roku's with a book. Alert everybody and tell them to get ready.
Sasa hapa ndipo sasa naye na vile alikuteleza kuambia kikosi mzima, sikiza, kiweze kujitayarisha. Mwanzo Ninjak anaelekea basement zake Roku, na anytime kitaumana. Kwa hivyo kikosi kizima kiweze kujipanga mwanzo, lazima waende wakamuokoe. Unaona? Lazima waende wakamuokoe. Sasa na bila kupoteza wakati wowote ule, ndugu wapenzi watazamaji, kwa basement zake Roku ikasemekana ya kwamba kunaye mtu ambaye amekuingilia, na huyo mtu si mwingine bali ni Ninjak, na ameleta kile kitabu. Asante sana. Jamaa ameumia, jamaa ameumia sana tena zaidi. Na hapa watazamaji, Roku ako na ulinzi wa hali ya juu, ako na walinzi wa hali ya juu na ako na ulinzi wa hali ya juu sana tena zaidi. Ako mpaka na maninja.
Where the hell is Roku?
Yeah, where the hell is Roku? Roku ako wapi? Na kumbe Roku naye ako hapa anafanya kanga kanga zake. Unaona? Anafanya kanga kanga zake. Mwanzo yeye mwenyewe kunacho kitu na ambacho anakitaka. Kunacho kitu na ambacho anakitaka.
Let me see him.
Akachora kona tatu. Kuchora kona tatu hivyo, akaanza kuona. Unaona? Akaanza kuona siri kama hiyo. Mwanzo kumbe watazamaji, kile kitabu ilikuwa tu kikifika hapa basement sehemu na ambapo Rocky wanga anakaa. Yaani uwepo tu wa kile kitabu kiko na uwezo wa kumfanya aone. Kwa hivyo baada ya kile kitabu kuja hapa aliweza kutazama staili kama hiyo.
Colin. Say, make an
Kwa hivyo sasa ikawa well done.
briefcase.
No. Nikuchinjie kuku ama namna gani?
Ah, yes.
Utakula kuku?
Girls!
Guys, sasa akaita familia yake na vile Alcott ikuingilia. Mwanzo ilikuwa alete kitabu, na baada ya kuleta kile kitabu familia yake na vile Alcott iaachiliwe huru. Unaona?
He hurt you?
Not yet.
Ah, sijamuumiza. Tulielewana, mbona nimuumize? Ya, nao nipatie kitabu sasa, nipatie kitabu alafu ni release waende.
You're acting as if this isn't
Hey, sasa mbona unaanza kuact kama mtu na ambaye haelewi na tulikuwa tushaongea tumeelewana, ulete kitabu, kishaleta kitabu, mimi naacha familia yake na vile Alcott iende. Sasa mbona tena unaanza kusumbua?
You win.
Ah, okay, you win. Chukua kitabu. Kama ni kitabu nakitaka. Na sasa yeye mwenyewe anajua kwamba akiwa na hiki kitabu hakuna kitu na ambacho anaweza kafanya. Anaweza kafanya kila kitu. Mwanzo watazamaji, uwepo tu kile kitabu umefanya mpaka yeye macho yake kaanza kutazama vizuri. Unaona? Macho ikarudi normal. Unaona?
No, I'm going to miss looking.
Ai, uko na macho mazuri sana. Ai, your beautiful eyes. Kai, mimi naangalia mpaka na kutamani tu. Nipige kamunju. Unajua nilikuwa nasikia vibaya sana ukiwa na Vivian na mimi niko hapa. Na ndio maana nilimuua. Na watazamaji kumbuka, alipromisiwa wakipatana atauawa. Kwa makosa ya kuua Vivian. Kai. Mimi nakuona kati unasikia ni kama sijui ni kunyonye. Ni kunyonye tu mapua.
Wanted me, take me.
Ya, nichukue mimi. Wachana na wao waende. Unataka kitabu nimeleta. Sasa mbona tena unaanza kusumbua? Bado wololo yaye. Lakini baada ya kuleta kile kitabu, hata familia yake na vile Alcott hawakuacha. Lakini punde si punde, polisi walianza. Polisi walianza kushambuliwa. Nani huyo? Watazamaji, polisi walianza kutandikwa kwa risasi. Staili kama hiyo. Eternal Warrior alikuingilia na live wire.
I know.
Aya. Sasa ndugu wapenzi watazamaji, nalo picha letu Ninja vs the Valiant Universe ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Sasa hapa na vile alikutaka kueleza Nyawezi. Kumbuka Bloodshot vile vile, Ekisoma Noah, Eternal Warrior, Rock You, ama basi Live Wire na Armstrong wako areas Nyawezi.
Thank you.
Wanataka Rock You. Wanataka Rock You. Huyu mwanamke ako wapi? Huyu mwanamke hawezi fanya hivi. Huyu mwanamke hawezi kutupatia kazi staili kama hiyo. Jamaa akachukua kashoka. Eternal Warrior naye Ninja upande mwingine. Sasa naye Rocky baada ya kuona basi hapa kimeumana, akachukua familia yake na vile Alcota akajiseti kwa ndege, anataka kuhepa. Basi akaambia pilot, weka sasa, weka ndege juu, weka ndege angani, tuchomoke hapa. Lakini nako kwa upande mwingine nako akina Armstrong akiwa na Abi Aja. Ikawa sasa basi wapeleke dinga sehemu na ambapo ile ndege inaelekea. Wapeleke dinga sehemu na ambapo ile ndege inaelekea. Unaona? Sasa naye XO Manoa watazamaji mwenyewe anakuanga disappearing, anakuanga flying man. Naye ayayayaya. Wololo yayi. Eternal Warrior anakabiliana na masoja. Nako pande mwingine nako huyu Ninja ka amedandia ndege. Alipatana na Rocky. Chunga. Chunga zile manywele wazee. Chunga zile manywele. Huyu Rocky wanga anatumia zile manywele. Atakutambariza. Chunga zile manywele mwanzo, anatumianga zile manywele. Wa! Ndani ya ndege. Ndani ya ndege. Anataka kuepa. Anataka kuepa. Huyu nani? Huyu Rocky anataka kuepa. Kwa nini anataka kuepa? Kwa sababu anataka basi, anataka kuepa aende. Nako upande mwingine nako Eternal Warrior anaandalia walinzi kwa risasi. Wa! Staili kama hiyo. Unasemanga unakosea, unasemanga unakosea. Eternal Warrior naye Ninja alikuja akapata basi familia yake basi na vile alikuwa kwa hizi kwanza mtoto wako hapa. Akamuuliza muumia, mtoto hajaumia. Naye kumbe naye Rocky aliwekwa kando, ako na injury, unaona? Sasa familia yake na vile alikuwa akavalisha parachuti, unaona? Wakavalisha parachuta, wakavalisha parachuta. Kwanza hapa ni kwa ndege na lazima wachomoke waende upande wa chini. Lazima wachomoke waende upande wa chini mazee. Kwanza hapa ndani Rocky watawamaliza. Fanyeni faster faster mazee. Enda pale chini, nataka uende na parachuti, utapata mama yako hapa upande wa chini. Fanya faster faster. Na hapo chini vile pia hapo ndipo mahali ambapo utapata babako. Tafadhali chomoka uende. Wale yaje. Naye Rocky anataka kuanza kushambulia. 1 2 3 ruka. Mtoto akaruka akatolewa kwa ndege seli kama hiyo na parachuti. Na upande wa chini akina Armstrong akiwa na Abi Achi wako na diga mwanzo, lazima wamshikilie asiumie. Unaona? Wololo yaye. Naye Rocky sasa ikawa ni kitanzi baina yake na Ninjaka. Rocky na Ninjaka ikawa ni kitanzi. Rocky na Ninjaka ikawa ni kitanzi. Pato moja. Wa! Rocky. Rocky. Rocky akiwa na Ninjaka ni kitanzi sasa. Naye Armstrong akiwa na Abi Aja. Abi Aja kuja maze na wakosangi kamnyweso. Hey, hawakosangi kamnyweso mzee, hawakosangi kamnyweso. Uko sawa? Mtoto akasema kwamba yako sawa mwanzo. Alishuka na parachute na kuna namna ambavyo anaweza kaumia, unaona? Kamnyweso tu hapa pole pole. Unaona kwa pande mwingine nako Rocky. Rocky na Ninjaka. Rocky na Ninjaka ni Kitanzi sasa. Kitanzi sasa. Hai. Peleka ndege mazee. Peleka ndege. Peleka ndege sehemu na wapi inafaa iende. Wa. Watafanya nini? Ninjak. Kumbe naye Ruki alidungwa na kisu. Alidungwa na kisu staili kama hiyo. Akatoa manywele zake. Ninja akichunga. Ninja akichunga. Chunga zile manywele. Hakuna mahali ambapo unaenda. Hakuna pahali na ambapo unaenda. Ra! Ninja kakatoka staili kama hiyo. Kutoka hivyo kujiwachilia hivyo. Sasa uliona jamaa ataanguka, lakini kwenda kuanguka cheki. Cheki. Kwenda kuanguka, kumbe upande wa chini kuna Blood Shooter na upande wa juu kuna Exomanoa, the flying man, flying man. Akona ile ndege. Jamaa alipita na shida kama haya. Ah, kie, kie, kie. Ah, kie, kie, kie. Sasa kumbe flying man alipita na yeye. Wewe peleka ndege chini. Naye sasa Bloodshot, ndugu wapenzi watazamaji, kuna B52 akawachilia makombora. Ile ndege lipuliwa. Haya. Haya. Ai, nini hiyo?
Oh, she's a goner.
Watazamaji, Bloodshot
You don't even
alipita na ile ndege. Alipita na ile ndege na B52 kuiweka kando.
what it's like to be part of You don't have to agree with that.
Hata hivyo sasa ikawa ndivyo hivyo, ndugu wapenzi watazamaji, ikawa sasa akina Eternal Warrior wakawa wamefanya kibaro moja cha ziada.
The biggest and the most.
Na vile alikoti ikawa sasa basi amepata familia yake sasa kama hii. Mwanzo familia yake ilikuwa imetekwa nyara na Rocky. Unaona? Sasa ikakarudishiwa familia yake staili kama hii. Na vile alikoti aliweza kufurahia sana tena zaidi. Haya nao akina Bloodshot, akina Exo Manoa, akina Armstrong, Live Wire, Eternal Warrior na Ninja ndio hawa hapa.
I did right.
Hapa ndipo sasa Nabii alikuwa alikuja kuambia jamaa, sikiza. Tulikuwa tunakufikiria vibaya lakini tushajua kwamba ulikuwa basi umelazimishwa kufanya kile kitendo. Asante sana kwa sababu basi kuniokolea familia yangu. Mwanzo kama sio wewe enyewe ningepoteza familia. Asante sana. Mwanzo akufai kwa dhiki ndiye rafiki. Tumekuwa marafiki sana na wewe na yenyewe basi umejitolea kufa kupona kwa sababu basi kuniletea familia yangu. Nakushukuru sana tena zaidi. It's okay, ni sawa. Wewe ni rafiki, na juu wewe ni rafiki pia, wewe ni kiongozi wetu. Na lazima nifanye chochote kile kama uko kwa shida nikusaidie. Mara ya kwanza hamkunielewa, lakini baada ya kwanza basi kuelewa, basi tulisaidiana tukaweza basi kuokoa familia yako. Wakagiana siri kama hiyo, ishara kuoneshana kwamba basi ubeshi lazima uendelee na ni watu na ambao wanapendana sana. Hey, Bloodshot hapa. Baba, jamani haribu pikipiki yangu tu hivyo hivyo tu ikaendanga hivyo. Sasa wewe unauliza pikipiki. Hey, pikipiki ni ya maana. Hata hivyo sasa naye basi Ninja akakuja kwa haki basi huyu Live Wire na akamwambia, ai, nilikutoka ghorofa basi speed nyingine mbaya sana. Sikuwa nakuelewa, lakini baada ya kuweza basi kuelezea story yako, tulikuja tukajua yenyewe ulikuwa unasaidia mdosi.
Sir.
Ai, twende tukunywa pombe leo ni wapi? Ai, hujui leo sherehe iko wapi? Twende tukunywa kamunyweso. Hata hivyo na vile alikuwa akamwambia asanteni sana, mwanzo mmejitolea na Valiant Universe kuweza basi kunisaidia katika hii hali ngumu na ambayo nilikuwemo. Sasa wakachomoka serikali kama ya mwanzo, hawa ni wana MI6 Protectors.
Hey.
Watazamaji, MI6 ni watu na ambao basi wako na siri sana, wako na siri mingi sana tena zaidi, wana MI6. Lakini sasa hivi wako wanaitwa SIS, Secret Intelligence Service, na wako upande wa London, Uingereza. Unaona? Na yule alikoteleza kufurahia sana. Basi kikosi kilifanya kazi ya ziada. Okay, chomokeni endeni basi. Nyinyi ni watu na ambao basi kukaa na binadamu ni sio rahisi. Ina maana kwamba hawa ni extraordinary people. Kwa hivyo uwanga wanakaa maisha yao kivyao. Huku wakichomoka staili kama hiyo, nami nacheki picha letu Ninja vs the Valiant Universe ni mwisho mwisho. Iwapo kutakuwa kuna sehemu ya pili basi nitakuja kuandalia, lakini sehemu ya kwanza ni mwisho mwisho tu kwa penzi watazamaji, na asanteni sana wote na ambao mmeweza kutazama ile picha, na vile vile pia kama hamja subscribe kwenye YouTube channel fanyeni faster faster, mwanzo kuna vitu mingi sana na ambazo mimi mwenyewe nitakuwa nawaandalia. Mkipenda basi niiteni DJ Cinema, DJ Cinema. A, E, I, O, A. Asanteni sana. Karibuni ma studio.